La mapema, kufunga goli la mapema ndio kosa kubwa, na baada ya hapo kadi nyekundu ya mapema imetoa mchezoni. Kama club tumepokea matokeo kwa njia chanya. Niwaambie tuwapongeze Simba, wamestahili kushinda mchezo huu kwa namna walivyocheza, na hii ni historia. Yaani sijui leo juma ngapi?
Leo Ijumaa.
Ijumaa? Basi Ijumaa ndio historia imeandikwa, kwa maana Simba ameshinda kwa mara ya kwanza kuwafunga Prisons zaidi ya goli 3. Kwa mara ya kwanza zaidi ya goli 3. Na ndio kwa mara ya kwanza Prisons tumefungwa goli 7 tangu tuanze ligi kuu. Kwetu kama club tunapokea positively, tunarudi katika uwanja wa mazoezi. Bahati nzuri dirisha la usajili hili tutaenda kufanya usajili na tunaamini tutakuja kikosi kizuri, lakini lazima tukiri wazi kwamba Ntibazonkiza na Bocco ni tatizo kwetu.
Ntibazonkiza na Bocco tatizo kwenu.
Yeah, na wamefunga nafikiri goli nyingi na wamecheza vizuri katika mchezo huu. Imecheza vizuri Simba nzima, lakini hao ndio wanaweza kupata magoli. Kwa kama club tuwashukuru, tuwapongeze Simba. Kwanza wametuonesha shida iko wapi. Nafikiri wametusaidia kuonyesha shida iko wapi kwenye usajili wetu, na cha pili wamempa wake up call mwalimu wetu kwamba lazima upambane kuhakikisha ligi unaimaliza vizuri. Hii kwetu ni nzuri kuliko tungefungwa mechi ya mwisho goal difference nyingi, maana tulikuwa tunashuka daraja. Kwetu kama klabu tunaipokea mapema na turudi katika uwanja wa mazoezi, lakini pia kwenye dirisha la usajili tutafanya vizuri. Bahati nzuri usajili unafungwa tarehe 15 mwezi Januari. Tutaenda kufanya usajili.